So that is how I started now film. Nikaanza kushutia watu. I joined a church, choir ya Mr. T. I started offering myself with my camera there. Na shoot, na edit. The more nilikuwa nafanya, the more nakuwa perfect. My name is Steven Njenga. Yes, I'm from Ruiru.
Irima.
Kuzaliwa na kuishi.
Ehe.
Kuoa nimeoa mbali. Kuoa ni mbali.
Mhm.
Yeah. Na hustle ni Ruiru, kila kitu ni Ruiru.
What do you do?
Apart from customer wa majuu naenda kutembelea.
Ish, hiyo ni kali.
So natokanga, si ati naishi Ruiru throughout.
Ehe.
Yeah.
Aha. Alafu, how has been your journey?
To be honest, it wasn't that easy because being raised by a single mother, there was a time my mom left us. Akaenda, we were two. Akaenda kuhustle. Now then, I had to stay with my brother. Brother wangu alikuwa anapenda kucheza kamari. Sasa umeachiwa kama thao mbili ya mwezi mzima. Ashacheza kamari, ishakuliwa na siku ya kwanza. Ashakuja ashachota mchele, ameuza, amekuliwa kamari akijaribu kurudisha pesa yake. So there is no food in the house, you're supposed to go to school. So inabidi umetoka tu. So sisi tulikuwa tunafanya job ingine ilikuwa inaitwa ya ndiko. Ndiko ni kuokota chuma unauza. Yeah, so unaenda siku mbili shule, siku tatu. Siku mbili unaenda hustle. Saa zingine shule yenye nilikuwa nasomea ilikuwa karibu na mashamba na mto. So zingine tukitokea shule tulikuwa tunapitia huko kwa shamba, tunavuna mahindi kama sisi tulipanda. I remember there was a time I was taken to chief. Nimeiba mahindi ya wenyewe, huyo ameenda kuharvest akakuta mahindi tano na amepanda.
A whole shamba.
Yes. Juu leo nilikuwa naanza na hero hii wiki.
Na kuchoma unachomea wapi?
Si home hakuna.
Unabeba?
There was a time hata tulichomanga miguu ya kitanda juu sasa hatuna mafuta, hatuna makaa. You know, the struggle, but it was normal. Unlike what we were saying, they are not going through such. But I thank God because it really helped me, because now whatever I'm getting, I'm able to know kuna shida na kuna kupata na kuna kukosa. So it really helped me. But later on after form 4, after class 8, sasa unajua sasa una struggle, una hustle, na unasoma. Hakuna venye unaweza pass. In my
Ushakuwa janje.
school, nilikuwa number 2, nilikuwa na 167. Sasa number 1 sijui kama alikuwa amefikisha 200. So kwenda high school ilikuwa tricky. But anyway, I thank God because nilienda high school juu. Unajua high school ndo zilikuwa zinaanza kutokea juu watu wanataka pesa wanaweka tu shule tu. So went to another high school. Nikasoma 3 weeks nikakuwa suspended juu ya kuuza tungumu kwa kutengeneza canteen ya. Before I cleared, to cut the whole story short, before I finished class form 4, I had gone to 7 high schools.
What?
Naenda nafukuzwa, naenda, but it's gathering creativity.
In 4 years?
Kwanza, my mom had taken me to shule za maboy, na mimi mahali sioni skirt singeweza kusoma. To see girls around. But I cleared the school. I didn't do well, but I was doing music by then. By the time nilikuwa nafika form 3 ndio nilianza ku discover I have the art in me, and also I discovered that God akona purpose na mimi, so I got born again. I was in a certain school ilifungwa, ilikuwa inaitwa Kingston High School Githurai, hapo kwa Riri. Hiyo sasa ma colleagues zangu, ma classmate walikuwa wanauza bangi hadharani. Wanakuja hivi wakikuja shule wanauza weed pale kwa Riri. Yenye inabaki tuna ni stock ya kukunyia shule. But when I got born again, I had transformed the school. So by the time nilikuwa natoka shule ilikuwa imechange. And also my life was changed.
Wow.
So
So that was the last high school you went to.
yeah, Kingston High School. Nilienda Yatta Boys, hiyo nayo hakukuanga na maji. Ulikuwa unawekewa kikombe moja ya maji asubuhi. Shindwa ndio utaoga uso ama ndio utaoga meno.
Nafanya password.
So najua unapima, kakuota ni kameno, kakuota ni kakukunywa, kakuota ni kauso, kakuota kingine kufanya nywele hivi.
Pengine ni uso.
Chanua. Kabisa.
Una shine class.
Na kingine unabakisha tudogo Arimis na uto tumaji unaweka hivyo kwa kufanya hivyo ndio usitumie Arimis nyingi isiishe.
Wow.
Unajipaka unakuwa sawa.
Struggle.
Ingia class, alafu diet ilikuwa githeri.
Change ni ugali na cabbage na nyama mbili. Na saa zingine mwenye anaserve amesahau kukurushia nyama, itabidi umekaa hapo mpaka akuwekee, ama akuwekee moja, na unajua routine ni mbili, ai, mpaka uongeze hiyo ingine.
Hiyo ni once a week.
So it has been good in my high school and all that. It really helped. The reason I'm talking about the levels of high school, and it's to encourage someone there who have not been able to go to school or anything. Some of us, we went, we struggled and all that. But I came to discover it was a spirit that was thrown to me by one of my family members. Later on, that's when I discovered. That's why I was really struggling, yes.
After you got born again. Okay.
Because when I was in Form 1, one of my, sitasema nani, family member had said, "You will never survive, you will never make it in life." And it's true, after Form 4 niliingia kwa kazi, akaniandika kazi.
The same same person.
Yes, ya marori. Nilikuwa donda, hizi marori za kuendea mchanga na huku Ukambani. So by that time, we ni makanga. Sasa hizo rori, they normally do like this. Mnaingia kwa mto, mnachota mchanga, inasukumwa mbele. Alafu inapangwa vizuri, rori inatoshea. Ukifika karibu na weighbridge, unapanda juu, unaichimbua ukirushanga mbele, unaiondoa kwa miguu. Juu sasa ikipimwa, ipitishe kilo mnashikwa. So lazima uisukume mbele. Alafu tena mkipita weighbridge, uirudishe vizuri ndio muende muuze.
Wow.
So that was my work. Saa zingine mnapitia kwa mwizi, ulikuwa unaitwa kwa mwizi. Ni wewe unakata kamchanga kadogo, mnauza, mnatengeneza za lunch, alafu mnaenda kuuza. So customer hatajua. Juu customer the time anakuja mnaichanua chanua inasimama, there is a way mchanga husimama. Anaona lori imejaa. By the time tunafika kwa site isharudi chini.
Haina ini.
But anyway, that was the life every day, every day. Then nikatoka hapo, nikaingia kware ya Ruiru. Kazi yangu ilikuwa kuchimba hii matope ya juu ndio fikia mawe ndio ipigwe baruti. Huko nako nilifanya job one week. The reason nilitoka huko, okay, that time yenyewe hardship inaweza fanya hata ufanye vitu mbaya hata kama umeokoka, cause yenyewe ilibidi nimetoka huko juu kulingana na Saturday unalipwa mshahara, na ukiangalia hesabu ya venye kenye umekula mama wa food lunch na mshahara hapa na unamlipa Saturday, umehustle every day ulikuwa unalipwa 200.
Umekula yote.
So kwa wiki that is 1400. If in fact it's not 14, it's 12 juu Sunday umwork. Alafu mama wa chakula anakuja kukuletea bili ya 900
Umekula yote.
na umedhokoma 1200. Ah, wewe hata wewe unaweza. Mimi niliona yenye huyu mahali anatubeba ufala, punguza chakula.
Yani a whole week
Nilipanda lori, mimi nikaendanga home, sikuwahi rudi. Nasemanga siku moja nikipatana naye, sijui kama anaweza nisikia, naweza mlipa na muongezee juu nilihepa na do yake, sikupenda.
ya chakula.
Eh, sikupenda. But hiyo time sikuwa najijua vizuri. So after there kaingia tao. Before then nimejenga Mkorea, place inaitwa kwa Mkorea, nimejenga huko mjengo TRM, Ruiru Rainbow Resort, nimejenga jenga huko mijengo and all that. It really helped me strengthen my life and all that. So to where I am now, we come here now. One of my friend called me. Akaniambia, "Hey bro, ni aje, kuna wedding ya Mhindi and it goes for one good week. Weddings za Wahindi zienda one week. So nataka ukam kuonyesha kushika kamera. Juu una struggle wingi sana nikupee punch every day." So una imagine punch every day.
By that time ulikuwa jobless. Like that period.
No, niko no, ninaitwa na saa hizo ninauza, I think sijui nilikuwa tu ma side hustle tu za maroli, saa zingine niko kwa maroli, saa zingine nauza na broke nini. Hiyo time mpaka ningekubroke mpaka nini anything. So when he called me, I was like, "Okay, sawa, twende." So tukaenda huko Muthaiga. Day one akanionyesha kuwekelea kamera kwa tripod. Nishinde hapo, kazi yangu ni kuweka play, record, cancel, record, cancel, record, pause, hivyo, delete. Ananionyesha delete kenye sijachukua poa, kadi sija and all that. So the day one was okay. Day two ile sasa siku yenye huu mwenye anaolewa, kuna wazungu wanatoka sijui Canada wanakuja ndio wana shoot pia hii side ya dem, so sisi tuko side ya boy. So hapo ndo nikapatana na one of the Canadian guy, akanipata nimeshikilia kamera. "Hey, seems like you know how to do this." Nikamwambia, "Yeah. For how long have you been doing this?" Na unajua ni siku ya pili. Ambia, "Let's talk about 2 years. 2 years doing this."
Ah, wow.
"Hey, really? Yeah. I just like the spirit." Nini nini. Tukaongea ongea tu, yeye ako na makamera zingine na shangaa ni aje. Akaenda siku ya tatu akanimeet tena Tukagoteana, akaniuliza, "Hey, life iko aje, nini huku? Hey, how is the film industry here in Kenya?" Namwambia it's good, nini nini. Hizo hakuna kitu najua.
Na hujui any.
But sasa beshte yangu anaona venye na engage na huyo msee, anasikia vibaya, lakini hawezi ongea. Unaona, juu ameniita. But huyu msee akaniuliza, "Ati how long did you say you've worked?" Nikamwambia, "To be honest, let me be honest, this is my second day." Akaniangalia, "What?" "Yeah, it's my second day." Akaniuliza, "What have you been doing? Are you in school or something?" "Yeah, I've been a hustler. Just met a friend of mine, he said he will just teach me these things, so I'm learning." Akaniambia, "But you're doing it very professional, even though you're handling the tripod, moving." Nikamwambia, "Okay." Akaniambia, "I would wish to teach you more of these things. So we meet after this." After we met, hey, jamani, nilimfungulia roho. Ushaipatana na mzungu, unajua venye opportunities ukipatana na mzungu unaonanga tu sasa hapo umeomoka. I mean, nilimfungua roho mpaka nikaanza kulia. Lakini I was doing it because I'm feeling it in myself. I've gone through a lot that I don't deserve like an opportunity like that one. So when we talked, akaniambia, when we are done with this, I'll give you a camera and a laptop that will help you grow. And also I'll give you some tutorials and all that. And I will teach you before I go. So all along the wedding, alinifunza.
Like within one week.
Yeah, alinifunza vitu kibao zenye. The job is not that hard. But skills you just need, there is no way kila biashara huwezi learn through ati one week, one month, one year ati unajua everything into depth.
Yeah.
No.
Lazima ujirecord.
Even there are things that I don't know even up to now that nashindanga online nikisoma. Hata nimefanya shule online. Nimesomea online. So akaniachia vitu na kaenda. Napata tu events hapo, wamama wa kanisa wananipea tu ruracio, nini nini. I got a lot of opportunity from there, and I thank God because of that.
Opportunity.
Up to now, I think more of the skills that I've gotten, it's not because of my strength or my power, it's because of the connection that God has given me. There are people who comes even here in our studio, wako Multimedia University, they don't know how to handle a camera, but they have been studying there, but skills za kufanya hawana. Theoretically wako sawa, hata kizungu atakwambia hii kitu itangu hivi, inaitwa hivi, but ukimpatia hii handle, it's a bit tricky.
Kwa ground.
Nasikia anaita camera gear, unashindwa gear ni nini? Gear si ya gari. No, ati I don't have some gears ni. Yani microphone wanaziita different. Yani it's the language itself. You're educated ni sawa, but you see, passion is something that drives someone to the destiny. So my passion has been the reason as to I've been surviving. Later on, I did some job with I've been a manager to influencers because I met one of them, nikamfanyia content ikakuwa poa, akaniintroduce kwa wengine. And so when I was opening a studio, everybody was like, "Can I come, you be doing for me a content?" The more nafanya content, the more they know that there is something else, Steve, you can do for us. You're a leader. Can you manage us? Can you do this? And I also changed the system ya Kikuyu. Kusimama wanashutiwa ngoma na dancer. I took Jose Gatutura, I did a video, Mido, and the rest. I did for many, many projects I've done with Kenyans, and I thank God because of this level that I'm in. Also, I do music. I have been singing gospel, and also up to now, I'm singing inspirational music. Let's not go there. I still sing. You can look at me on YouTube, Stevenson Njenga.
Jina, Stevenson Njenga.
Yes.
Wow. So definitely, on your journey, there are challenges. Juu hakuna kitu inanga challenges. So what has been some of the challenges that you've gone through and you've overcome them?
Some of the challenges are that resources. Pesa ni kitu ya maana sana. There are people wamesomeshwa, wamemaliza shule, wamebaiwa vitu, wengine wamewekewa hata mabiashara na wazazi, but they are not doing anything. For us, kubuy one camera, it was a big deal. Because even when you have one camera, it's not enough. So umeitiwa wedding, you need 4 cameras. Umelipwa 20,000. Kuhire kamera moja ni 5,000. Unajibakishia nini? And you need 2 extra cameras and you need labor ya watu wengine wawili. Utawalipa how much na utakomboa hizo vitu aje? You see? So most of the jobs zinapita tu juu huna equipments. So one of the challenges has been the equipments, which we have been facilitating and working so hard, saving money Getting some loans to buy them and all that. That is one of the challenges. The second one is competition. There is a huge competition. The people who have resources, they are less charging projects. Wanna charge very cheaply. So for us whom maybe probably hamna equipment, unapata you're getting nothing, you're gaining nothing. But with God, things have not been difficult because hakuna siku tushailala njaa ama tukakosa kulipa bills. Every day is a day of growth. And I can assure you, God is a faithful God. Because recently we have been engaged by UN, and I'm working with UN as a media consultant.
Wow.
I had no papers that I can show that I have schooled. But God works in different ways. Tuliitwa tu ka job tu abrupt. Msee wao hayuko. Tuende Mombasa tufanye. And unajua project zao they pay after 30 days. We went and did good job. Mdosi akafurahia, akasema we should employ that guy. We got a job. So we have worked with different companies. Tumework na KPLC, tumework na Safaricom, mambo ni YouTube. We've done adverts, Safeways, we have worked with various influencers, Jalango, Azziad Desagu. Many of them we have worked with. So what I can say is that God si mtu wa kupangwa. God ni mtu wa kupanga venye anataka. It's you to wait. You don't need to stress, you don't need to struggle, you don't need to strain. You just plan, let him fulfill. If it is his will to fulfill what you have planned, then ata fulfill. But you see, some of us, we really strain and struggle to a point of even stealing so that you can have a good life. Young people, young ladies, they are selling themselves outside there so that they can have a good life. But it's a fake life because afterwards, when you measure and you reason out with your soul, unapata there is a worn out of your soul because you sold your soul. You bow down to something yenye ilikupatia hiyo benefit ya kuishi vizuri. But ukiulizwa, how did you achieve this? Can't be honest. Sasa utasema aje, I sold my body. How? Nilienda na mabazuu, nilifanya nini? That's why you see some of the young people nowadays, they are not getting married, they are not marrying. Why? Because amezoea hizo pesa haraka haraka. And the same and vice versa, people are reluctant. Ukiwa na pesa unaona ni kama you own the world. You can do anything, you can buy anything. But the thing is that money can never give you freedom. It can never buy you life. What it can do is make you live good. One of the things that I learned from my grandmother, because tuliishi naye sana nikiwa primary, she told me that anything that you want in this life, it is very possible. But there are three things that you should do. Kula vizuri. Anytime you eat good, you look good. Ukikula poa unakanga poa sana. Akaniambia pia, the time umekula poa, hata ukienda kujipresent kwa mtu, ataona huyu msee anakaa stable. Anaweza kupea biashara yoyote. Secondly, vaa poa. The minute umevaa poa, you present yourself in a way that someone can feel like nikitaka kwenda dunda leo, there is a way I will wear.
Be presentable.
Nikitaka kwenda ofisi ku approach someone to give me a business, there is a way I wear. So you just need to be conscious. And the third one is lala poa. Utalala vizuri, amka uko na mind fresh. So you'll be very innovative. When you do those three things, you'll be able to attract money, to attract beautiful women, to attract handsome guys with visions and ambitions, because unaweza kuwa handsome na una akili.
Hapo sana. Hauna kitu.
Na pia unaweza kuwa mrembo na ufikirii, yani uko tu hapo tu unakaa tu hivi hivi. And those are kind of life we want to live. Pia wewe hutaki kuolewa na msee hivi hivi. Pia mimi sitaki kuwa mtu hivi hivi. I want to be focused, and when I work hard, I want to get a partner who have a good vision and ambition and looking good. Unaona? Ni nini ingine? Hivyo. Hivyo tu.
So opportunities Kenya, how are the opportunities in your line of career? Opportunities ziko aje? To someone who is looking to being on the same career line, opportunities ziko aje?
You have to be a go-getter. Nothing else. Go-getter. Have to go. Saizi we are, me and my company, the guys we work, we go to offices. Niaje, we do documentations, we do documentaries. Tukikaa hapa tunangojea watu wakuje wapigwe photoshoots. Hizo ni pesa za kidogo kidogo. But when you go knock those doors, someone will give you a job of documentary. Unalipwa 3 million.
Within a week you are driving.
Kwa hivyo inalipa vizuri hapo sana.
Ai, documentaries, many other things.
Wow.
But now we are wide. We are wide. The company has gone to an extra mile of doing digital marketing, influencers management and marketing. We do website designing and developing. We do billboards. We do a lot of things. We have connection with people who have skills. So leo hii tunaweza ingia kwa kampuni from the scratch of branding to the scratch of social media and selling. We are good in that. Tunaweza kutengenezea advert bila hata kulipia TV station, tukulipia social media, tunakumanejia na ikuletea sales kubwa sana. That's what we are doing. So it's not about ati life ukikaa tu na kitu moja, watu watakuja kama wamekupita, utabaki tu uko nyuma. Lazima uadapt, lazima uende ukistudy, get further more studies. That's unaonanga you come from this level of school, unapanda unapanda, na hakuna siku masomo inaishanga. You have to study. Yeah, you have to study. That is what is making us to be vibrant here and very successful as a company.
So umeongea kuhusu dealing with influencers and social media. So nowadays kila mtu ana assume social media unaingia tu hivi kama imeanza kulipa. Unaingia imeanza kulipa. So unaweza ambia mtu nini mwenye akona that mentality of anaingia into social media na mentality ya mi natafuta pesa. So nikiingia ni kushika do.
One thing is that social media has two powers, negative and a positive. It depends unataka kujijenga aje. For most especially viewers. I have people who are selling stuff there. Sex, pornographies are there in social media. Their websites zenye si poa, they are very negative. So you might get into social media, ujidestroy your life. Na unaweza ingia kwa social media, you make wonders, money. You just need to know what people want to see, because these gates, kama umesoma Biblia vizuri, kunakuanga na gates. And one of the three of them which are very strong, zenye najua zinaweza ni affect na nachunganga sana, ni macho, masikio na mdomo. So you mind what you see, because you might be addiction inakujanga na kenye unasikianga. Hey, ushaiwatch ile movie fulani, unaenda kumbe ni series, unaikalia chini. By the time ulikuwa umake do fulani, ukaenda kukalia kitu chini, imekuwastia hiyo time yote hukuwa imake do. Vitu zingine zimeumbwa for leisure time. Sasa ni uko free, si all the time. But you get someone is in the office, badala angalia mails and all that na work, ako online anaangalia what is trending. Vitu zingine influencers na artists, because I've been there managing and directing them, we create scandals. Aki kusema ukweli, tunatengeneza scandal inakaa serious. Unahurumia mtu, unahurumia mtu kabisa, na saa hizo hiyo kitu haiko kabisa. Ati nani alipatwa akicheat. These guys jioni wamefurahia wakiangalia views aki na comments.
Kumbe ni uongo.
Ah, babe, cheki venye huyu amekutusi. Cheki venye unakuwa cheater, kitu ukai vizuri. But at the end of the day, these guys, they are going to be paid by royalties.
Yeah.
Na pia they are gaining a fame. Kuna mahali anaingia tu mpaka anaitwa interviews. Hey, hii story yenyu kulienda, you know. That is how people are living now. Scandals, creating scandals, fake things. That is how people are living. So we have to be sure of what we are doing. We have to mind. We have to mind a lot what we are watching. So ukiingia kwa social media, there is a way you can sell. Like now, Jiji, there is Jiji Facebook. They are doing a lot of sales because people are there. Everybody is logged in. There are millions of people there. Na unaweza uza hata viatu, unaweza uza nguo, unaweza uza products, unaweza uza services. And one of the most important place tunauzanga sisi ni Google. We post pictures, people book. Facebook the same. We pay ads. Sisi hatuna hizo ma billboards and all that, but we operate on social media sana. That shows that social media has power. Kujenga na pia kuharibu. Because some of the young people, they have gone there, they are not doing the right thing. They are trying to trend. Mtu anaamka asubuhi, anavaa bikini, anaingia TikTok, anacheza, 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 anakunywa wababas.
Anapata follower.
Kesho tunamwona ndo huyo Diani. After 3 months tunakapata kamebeat, life imemgonga.
Chini tena.
What is it profitable for someone to go enjoy one day and the rest of his days ziko destroyed? Maybe ameenda amepata ugonjwa. We have been given brain, most especially sisi young people. We have been given brains, and these old men and women, they want to manipulate us because the brain we have, the movement we have, can make us millionaires. They can make us become someone in the society. But now we have been put it in a place because we don't have resources or money. Sasa tumeona the only thing to do is to mingle with those people so that we can make wealth. But at the same time, hawa watu juu wanajua wametuzidi kiakili, wanatuchukua, wanatuuse, alafu at the end of the day we are making nothing. Tunatupwa kama tumeisha. So what I can encourage is that we have to reason. We have to make things right in life. Yes.
Piece of advice to the young people.
Do what is important. The rest is unnecessary.
Concentrate na kitu moja.
Hii story ya umetoka high school, unataka kuwa dancer, unataka kuwa DJ, unataka kuwa nini? At the course of the day unaishianga hapo. 'Cause you're not focused, hujui ni nini unataka. Last tutakupata huku unakuja kuomba majob kwa maofisi zetu. Whereas ungekuwa CEO somewhere in 10 years to come.
True.
Focus. Focus with what is important. The rest, unnecessary hizo za social media and the rest, at what someone is. Don't be wishing to be like someone. If you are told that some person went through certain struggles, are you going to be willing to walk through the same struggles ndio ukuwe kama yeye? Be yourself. God, kila mtu ametengenezwa differently. God anajua wewe unafaa kuwa hivi na hivi na hivi. So wewe unafaa kufocus on who you are and what God wants you to be. The rest wachana nazo.
Okay. Thank you so much.
Tumemaliza? Chai yangu inapoa.
Asante kwa kutujoin. So guys, thank you for watching. Tupatane in the next video. Make sure you subscribe. Bye bye.
Cut. Nisiongee tena.